Kama yeye kunajua kila mtu na mawazo yake. Walimu wenyewe watakaa wataangalia kama una nini hivyo. Lakini sijafanya kwa makusudi au kwa ajili ya kuwaumiza wenzangu, hapana. Imetokea bahati mbaya. Nimepewa red card, nimepungua kwenye timu yangu na tulikuja na mpango mkakati. Kwa kwenye mpango mkakati ukipungua watu wengine wakiwa wapo timamu, ndo kama hivyo mnaruhusu goli, mnapoteza mechi.
Kwa tukio la namna ile, unahisi kwamba Yanga wamependelewa kwa jinsi ambavyo unazungumza mpira unao?
Yani unajua siwezi kusema wamependelewa kwa sababu ndo uhalisia wa game ulipotokea. Kwa hiyo nikisema nimependelewa ni kama kuna mtu amepanga matokeo. Kwa hiyo yani hiyo ndo game imetokea, wametuadhibu basi.
Unazungumziaje safu ya mbele ya Young Africans ya ushambuliaji kwa namna ambavyo mmecheza nayo leo?
Safu inaonekana nzuri kwa sababu inapata kile mwalimu alichoagiza. Kwa sababu anapata result, wanafunga, anaingia, anayetoka, kila mtu anakuwa na uchu wa kufunga hivyo. Kwa hiyo nikisema nimtaje mmoja mmoja nitakuwa na nini, kwa sababu wote wanacheza as a team, anayetoka, anaingia, kila mtu anaenda kuperform. Leo hii mwalimu amempa maagizo na kama position yake, na ndio maana kila mtu anafanya kile kinachotakiwa kufanya. Mwenye kufunga atafunga, mwenye kuassist ataassist.
Shukrani.
Shukrani ndugu zangu.